Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki tumetekeleza dhamira yetu ya kujenga na kuimarisha utawala bora kwa sera, sheria, mifumo, taasisi na kwa rasilimali watu. Tumefanya hivyo katika maeneo yote muhimu ya utawala bora: haki za binadamu, demokrasia, mapambano dhidi ya rushwa, maadili ya viongozi, ukusanyaji wa mapato na nidhamu ya matumizi ya fedha za umma na mgawano wa madaraka kati ya mihimili yetu mikuu mitatu. Serikali imetimiza ipasavyo wajibu wake kwa mhimili mkuu wa dola wa kutunga sheria huu. Tulianzisha mfuko wa Bunge na kuongeza fedha katika bajeti ya Bunge kutoka bilioni 30.58 2005 2006 hadi bilioni 173 mwaka huu. Pia tumeanzisha mfuko wa jimbo ili kuwawezesheni waheshimiwa wabunge kuchangia katika kutatua kero ndogo ndogo zinazowakuta wananchi wenu. Lakini ipo haja ya kutazama tazama, katunishwa kidogo. Bunge letu limetekeleza ipasavyo majukumu yake kupitia kamati zake za kudumu, na pale ilipobidi kamati teule ziliundwa. Katika kipindi hiki miswada 163 imepitishwa, maswali 7544 yameulizwa, ya nyongeza 22,632 na yamejibiwa. Kamati teule mbili ziliundwa. Haya ni mafanikio makubwa kwa bunge letu. Bunge limefanya kazi kubwa ya kutukuka. Mchango na ushauri wenu umekuwa chachu ya baadhi ya hatua na mabadiliko ya kisera, kisheria na kiutendaji yaliyofanywa na serikali. Narudia tena, mnastahili pongezi. Huwezi kutaja mafanikio ya serikali, huwezi kutaja mafanikio ya serikali ya awamu ya nne bila ya kutambua mchango wa bunge letu hili. Kama sote tujuavyo, kupitia sheria iliyotungwa na bunge hili mwaka 2013 tulianzisha mchakato wa mabadiliko ya katiba kwa lengo la kuipatia nchi yetu katiba mpya iliyo bora zaidi kuliko iliyopo sasa. Nafarijika kwamba mchakato huo ulituwezesha kupata katiba inayopendekezwa ambayo imekidhi matarajio hayo. Narudia kutoa pongezi za dhati kwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba na Bunge Maalum la Katiba kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya. Hatua iliyobakia ni kura ya maoni, ambapo sote tunasubiri maelekezo ya Tume ya Uchaguzi. Mimi naamini iwapo katiba ile inayopendekezwa ikipitishwa, nchi yetu itakuwa imepata katiba nzuri sana.